Kila vibe ina hadithi na kila hadithi ina sauti. The Vibe Room. The Vibe Room.
Inakuwaje watu wetu wa HOTBIZ Hotbiz TV? Kama ni tunatazamana kwa mara ya kwanza mwanangu, hii inaitwa Hotbiz TV na pia una uwezo wa kusubscribe, kulike, kushare na ukacomment. Mimi naitwa LD Icon, no my name, kiniita Mike Controller, CONTROLLER Controller, unyama na kwage ni mwingi kinoma. Lakini alongside mwite Wini kama Wini, aje Wini sana.
Mambo vipi? Mbona jina refu sana tajiri kama mzizi?
Jina gani tena refu, la kwangu ama la kwako?
Mimi la kwako.
Ah, mbona jina ni fupi sana? Kwa hiyo jina langu mimi sina herufi mbili tu.
LINNN.
Ah, sasa hiyo ni AKA.
Hiyo noma sana.
Hiyo AKA bana. Mimi naitwa LD Icon.
Niambie.
LD Icon.
LD Icon.
Also known as ambaye ni AKA Mike Controller. Sasa naona pia nimekuchanganya kwenye CONTROLLER sijui nini.
Nikasema sasa, nikasema hii ni dawa ya mitishamba.
Ah, hapo unanizingua mwanangu. Kwa hiyo ina maana controller ile ni jina fulani hivi ambalo limekaa kama kimiti shamba.
Yaani nilivyolisikia nikaona hapa kuna NN nyingi sana.
Toka porini wewe, njoo mjini huku. Hilo jina limekaa kiswaga kabisa, alafu nakuja kuniambia kwamba alafu wewe Wini wewe. Haina noma.
Nitatafuta.
Vipi lakini fresh?
Mambo sawa, fresh kabisa.
Good. Mchana unasemaje kule?
Mtaani kama hivi, joto ni jingi, mvua ni kidogo, kwa hiyo kama hivi.
Hivi nyewe mnamuelewa Wini kweli? Mnamuelewa Wini? Wini anasema kwamba joto ni jingi, alafu kavaa prova ni nyeusi yenyewe, alafu anasema joto ni jingi.
Joto ni jingi, mvua kidogo. Sasa hizi hujawahi kusikia ile utakufa kwa fashion? Na sasa kama hivi mimi hapa najiteketeza.
Wewe manake
Najichoma kabisa.
sasa mwanangu unazingua. Kwa hiyo manake unaona ni vizuri zaidi kudribble kuliko hata afya yako ambayo uko nayo.
Muhimu, muhimu kuzingatia nini nini muhimu sana.
Unazingua bana. Haina noma, brother in law uko fresh, familia nini good.
Alhamdulillah.
Hicho ndo kitu ambacho mimi wanafurahi sana kusikia kutoka kwa Wini kila siku. Unajua maisha ni familia na familia ni kuwa na familia fulani hivi ambao unaishi nao vizuri. Of course kuna baadhi ya mambo pia tunasaidiana.
Sure.
Haina noma bana. Hii inaitwa Hotbiz TV, mimi naitwa LD Icon, kuna Wini pia na moja kati ya mchongo ambao utapata kuzisikia ama kuzitazama zile stories zote kale ambazo zimechukua headline kwenye moja na mbili kwenye huu mchongo, hususan kwenye mambo fulani vya burudani. Oa, hivi unajua kwamba jana kumekuwa na matukio mengi sana ya stories za town ambazo zimechukua headline.
Sana. Sana.
Nimepita kwenye
Kwanza nina story ambayo kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu
Aha. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah ama tutumie neno gani?
kwa ajili ya alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa hivi Tanzania tutakuwa hatuna na cha kusema, cha kuongea, cha kunong'ona, cha kuteta.
Tutakuwa nacho.
Bwana, lazima kwa hili ya mshua hakuna mtu ambaye atakuwa na neno kama mwanzo.
Wewe mbongo najua vizuri Wini.
Unajua mwanzo katika hiyo story, mwanzo kuna vitu vingi hapa katikati.
All right, yeah.
Kwa after this kitu kilichotokea jana. Bwana, tuseme tu alhamdulillah.
Kwani noma ni nini? Mimi naona kama sometimes huwa sielewi. Unajua kwenye story fulani hivi ambazo zinahusiana na mapanga fulani kama za mimi nakuachaga wewe, unajua ndio ambaye Mnyamwezi unapitaga alafu nakuwa fresh.
Sasa hayo si ndo mambo yangu.
Mambo yako.
Mimi ndo mdaku mdakuzi.
Nakubali.
Haya, niachie mimi tu, mimi na umbea wangu.
Ya, tuambie kubwa ni nini?
Kubwa bwana, kwa siku ya jana kwanza kulikuwa kuna baby shower mbili. Za ya kwanza ni Shu Saluni, ya pili ni ya Wema Sepetu, Sepetunga, au tuseme mke wa Whozu, Chimama wa Whozu.
Yes. Sepenga.
Jamani, kwanza nilichofurahia nikwambie tu kitu kimoja. Unajua siku zote katika urafiki kuna kukosana, kuna kupatana na then ukaachia maisha yaende.
Yes. Yaendelee, yes, yeah.
Mwanzoni kulikuwa kuna ile big sis ya wenyewe wanajiita big sis, sijui kitu kama hicho, ya Wolper nani sijui Kajala umo umo umo.
Yeah.
Lakini jana kama queen fulani wenyewe
Kama kuni fulani hivi za taifa, keki fulani hivi. Yes, yeah.
na ngai, sasa hivi kuna wanawake na ngai ninavyokuambia.
Let's go.
Kwa hiyo jana bwana, jana Wema Sepetu alifanya baby shower yake, na katika marafiki ambao pia niliwaona mimi pamoja na Aunty Ezekiel pamoja na Wolper.
Alafu kama ilikuwa ni issue fulani hivi ambayo ni privacy hivi, unajua?
Sana private sana. Si unajua hata kipindi cha ujauzito ilikuwa ni low key sana. Japokuwa watu wengi, si unajua tena Tanzania yetu haina kaba.
Yes.
Hii isha evaporate hamna.
Hakuna bongo tena.
Kwa watu wamefikichwa Mpaka alijua mtu.
Wakaelewa. Ila unajua nini? Kwenye hizi harakati mimi naaminiki kwamba silence ni kitu wenyewe wanasema kwamba ni majibu pia kwa mtu, unajua eh?
Sana.
Lakini sasa hivi kutokana na teknolojia imekuwa kubwa sana, it means ukipa tu nafasi ya kurekodi and then ukashare kwa mtu mmoja, hapo tena mnaga siri.
Bas. Imeisha kabisa.
Wenyewe wanasema kwamba siri ni ya mtu mmoja tu basi, hamna siri ya wawili duniani.
Ikishakuwa ya watu wawili watatu tena sio siri.
Yaani hakuna hicho kitu. Kwa hiyo wale kitu ambacho kama walifanya privacy, sidhani kama walikuwa serious, kwa sababu hauwezi ukarekodi alafu pia plan yenu imefanya muwe iwe privacy na mnarekodi pia mna share. Tafsiri yake ni nini?
Kwa mimi naona it's fine. Kwa sababu mara ya kwanza kulikuwa na hiyo wanamsema kwamba sijui kizazi chako sijui nini, unajua vitu kama hivyo. Sisi hapa watu wengi au Watanzania wengi hatujui physically mtu anakumbana na nini, kwa nini anapitia ile situation. Sisi tunachojua tunajaji kile tunachokiona. Kwa hiyo ye mwenyewe akaona kwamba okay, mmenijaji hivi, sina haja ya kusema kwamba ninacho au nimepata, nianze tena kufanyaje? Kuna macho ya husda wewe. Hey.
Macho yapo mengi sana, unajua
Majicho siku hizi wanakuambia macho ni haya matatu, yaani kuna ya mbele alafu kuna la nyuma.
matatu. Kuna la mbele na la nyuma.
Usinielewe vibaya.
Sasa kwa mtazamaji ambaye haelewi baby shower ni nini, bana, baby shower ni moja kati ya maandalizi ambayo huwa wanayafanya familia au hata mjamzito pia kwa kile kijacho ambacho kinachokuja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maybe wanaweza kuamua kwamba waende outside of our country wakafanya hayo mazingira, pesa natafutwa, wewe acha kunungunika mwanangu, acha yani, acha kuhuzunika, usema da mwanangu hela zote na nini, lakini pia inakuwa na ishara ya maandalizi.
Sana.
Nadhani kitu kama hicho hapo.
Yeah.
Kwa mfano kama mtoto wa kike anaweza akatengenezewa nguo fulani kama za pinki na nini, kwa hiyo inakupa imagination ama taswira kwamba da, kumbe bana chali ambaye anayekuja ni nani?
Yeah.
Ni wa kike.
Ni wa kike au wa kiume.
Unyama sana. Kwa hiyo haya ni maandalizi ambayo huwa familia au hata mjamzito pia huwa anayafanya kwa mtoto wake ambaye anayekuja au kijacho. Baada ya hapo pia inakuwa kama ni tutumie mfano gani rahisi ambao maybe mtu anaweza akauelewa, kama ni maandalizi ya faraja hivi kwa kile kitu ambacho kinachokuja na kusherekea pia ule ujio wa yule mtoto, si ndivyo?
Yeah, ni hivyo.
Yes, yeah.
Kwa sababu hata mwanzoni hivyo vitu vilikuwa havipo.
Havipo.
Maswala eti unajua agenda. Mtu anaandaa watu, anaandaa shughuli kama ya Shu Saluni.
Na anajua. Manake kila mmoja alikuwa anafahamu.
Yaani kila mmoja kwanza alikuwa na, japokuwa yeye mwenyewe alituficha. Ameanza kuposti juzi baada ya kupiga photoshoot za akiwa na ujauzito.
Yes.
So na yeye jana aliweza kufanikiwa kufanya baby shower yake na ilikuwa nzuri sana. Hongera sana Shu Saluni, hongera sana Wema Sepetu. Tunafurahi. Tunafurahi pia tunaongezeka.
Haina noma. Sasa tukitoka hapo kwa Wema kufanya baby shower, lakini pia moja kati ya story ambayo ina trend sana sasa hivi ni lile pambano ambalo Hassan Mwakinyo pia jana alikuwa analifanya, unajua na yule bondia yule da, ile imekuwa noma sana ujue.
Oh.
Yeah, so stories zimekuwa nyingi na tunafahamu tukija kwenye upande wa ngumi ama kwenye upande wa michezo hususan kwenye sekta ya ngumi, wapinzani waga na kwaga wapo hao wawili.
Yeah. Wawili.
Yaani ukimzungumzia Mwakinyo hapa kuna Kiduku, ukimzungumzia pia Kiduku kuna nani?
Yeah.
Kuna Mwakinyo.
Ngoja kwanza mimi nataka niulize, kwani Mandonga alienda wapi?
Mandonga yupo. Kwani Mandonga pia ni bondia?
Yupo? Bondia yule kama anasema ukinipiga kama nimekupiga.
Ah, bana mimi kwangu naweza nikasema kwamba Mandonga sio bondia bana.
Nikikupiga kama nimekupiga tu. Mandonga mtu kazi.
Ya bana, noma sana. Kwa hiyo sasa ukija kwenye mchezo wa ngumi, manake kuna naweza nikatumia msemo gani labda huwa wanaotumiaga sana?
Yeah.
Mahasini. Yes, mahasini wapo wawili.
Mahasini, yeah.
Mwakinyo na Kiduku. Kiduku na nani?
Yeah. Na Mwakinyo.
Na Mwakinyo. Lakini pia tukirudi kwenye soka tunakuta kuna Usimba na Uyanga ni mwingi kinoma.
Yeah.
Tukirudi pia kwenye muziki tunakuta majina ni yale yale, Diamond, Alikiba, kuna Rivals, sijui akina Harmonize, akina nani, kwa vitu kama hivyo hapo.
Kuna Diamond, Alikiba sasa hivi Harmonize. Yeah.
So kufuatia hili tukio la jana la pambano la Mwakinyo, so imezua story, imekuwa story fulani hivi kubwa kinoma, lakini kubwa zaidi ambalo tumewasogezea watu wa HOTBIZ ni kile kitu ambacho Twaha Kiduku pia amekizungumza.
Yeah.
Unajua, nakumbuka before match alikuwa amezungumzia, kuna neno ambalo alikuwa amelitoa, lakini after match pia amezungumza.
Yeah.
Nadhani baadaye tutawekea mchongo and then tuone inakuwaje, na hii alishare kupitia kwenye Insta story yake. Sasa Kubwa zaidi kwenye hii story bana, Twaha kama Twaha yeye anahitaji pambano na Mwakinyo.
Aya, hapo lazima vitasa vilie.
Hivi sijui naelewa vizuri nini?
Lazima vitasa viumizwe.
Twaha Kiduku anahitaji pambano na nani? Na Hassan Mwakinyo.
Mwakinyo.
Na hii sio kwamba ameenda direct akamuomba ama akawaambia mashabiki ama akawahitaji mapromota kwamba weke mchongo. Nope, hapana.
Amesema hadharani.
Ametumia njia ya Mheshimiwa Paul Makonda na Mwana FA pia kwamba ikiwezekana naombeni pambano na nani? Hassan Mwakinyo.
Mwakinyo.
Ya kwanza kabisa bwana, napenda kumpa pole bwana Hassan kwa kupoteza fight. Sawa bwana, siku zote championi wa kweli lazima awe na makovu. Hakuna championi ambaye hana makovu, unaelewa? Kwa hiyo kwa kupoteza pambano hili sio mwisho wa safari, ni muda wa kujipanga tena upya. Sawa bwana, ujue hapo ulipokosea, lakini pia huu ndio muda naona sasa wa kuwaonyesha Watanzania ama kuwapa burudani ile ambayo waliokuwa wakisubiri kwa hamu sana, kwa sababu naamini hata mwenyewe pia kuna msemo wako mmoja unasema vita havihitaji mtu mwoga. Sawa bwana, na kama vita havihitaji mtu mwoga, basi wewe pia naomba usiwe mwoga ndugu yangu. Sawa bwana, twende tukawazalishia Watanzania. Sawa bwana, kati ya bendera chuma, mlingoti chuma, na wewe hapo bwana ndugu yangu, nani championi wa kweli? Sababu tushaongea sana, umeona bwana, na pia ukamwomba mzee wangu Lugumi, bwana tuandalie, mimi natoa fight ili tuweze kupigana, lakini kwa bahati mbaya mzee wetu Lugumi mambo boxing sio mambo yake. Lakini mimi hapa sasa ili jambo nalipeleka kwa mheshimiwa mwenye zamana yake mwenyewe, Mheshimiwa Paul Makonda kokote ulipo, na Mheshimiwa Mwana FA. Mimi naamini Paul Makonda, ili jambo lipo ndani ya uwezo wako. Huu ndo muda sasa wa kukutanisha wote watoto wa mama kwa pamoja, iwe shamba la bibi, iwe kwa Mkapa, basi Watanzania waje kuona hii burudani.
Kila vibe ina hadithi na kila hadithi ina sauti. The Vibe Room. The Vibe Room.
So story pia ya Mwakinyo imekuja kuwa na story fulani vikubwa kwa sababu Mwakinyo pia mwenyewe alikiri juu ya kile kitu ambacho kimetokea mara baada ya kupoteza pambano. Kuna ujumbe fulani hivi ambao alikuwa ameshare kupitia kwenye Insta story yake ambao ni mkubwa kinoma, lakini kubwa zaidi alikuwa ameomba radhi mashabiki juu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea kwake. Sijui ni wasomee mashabiki au wadau au ni vipi hapa niweke vizuri.
Tusomee.
Winnie, unasemaje hapo kwenye huo mchongo?
Tusomee siku hizi mambo kwa ushahidi bwana.
Mambo kwa ushahidi au sio? Kwa lazima tusome and then tuone imekaaje pia ya Hassan Mwakinyo hapa, twende na mambo kiushahidi.
Lazima tusome.
Mwakinyo bana. Ye Mwakinyo baada ya kupoteza pambano, nadhani imekuwa issue fulani hivi ambayo sasa hivi inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii mara tu baada ya mwenetu kupoteza ile pambano. Lakini Mwakinyo bana aliandika hivi. Kwanza aliposti picha ya kwake akiwa anafanya warm up kipindi fulani cha nyuma. Baada ya kutokea huu mchongo akachukua hiyo picha then akaposti na akaandika ujumbe kama ufuatao. Aliandika hivi: napenda nitoe pole za maumivu kwa wote mlioumizwa au kutoelewa kilichotokea jana. It means pambano la jana.
Yes.
Lakini pia siyatetee matokeo ya kupoteza kwangu na siumii sababu ndio game. Kinachoniumiza zaidi ni mimi kuwa wiki kiasi cha kushindwa kujitetea hata namna ya upiganaji wake. Sijui tunaelewana Winnie?
Ndio.
Haukuwa ule mliozoea, ilikuwa ni game tough ambayo niliweka bidii zangu kwenye mazoezi ya nguvu sana na ndio na mwepesi. Sema kwamba mazoezi ya nguvu sana na ndio game ambayo nilicheza nikiwa niko weak na mwepesi sana. Yote kwa yote ni matokeo tu na hakuna budi kuyapokea.
Okay, kwa mimi ninavyojaribu kumuelewa, kwanza kuomba radhi kwa sababu kuna kipindi hapa katikati alikutana na changamoto fulani fulani.
Yes.
Hata ile kesi ya kumpiga mtu nini nini nini. So sio vibaya sana kurudi kwetu kutuomba radhi kwa sababu tunajua shit happen.
Yes.
Sasa ndo kwa namna hiyo. Kwa Ni vizuri, mimi nampongeza. Na amejua pia sehemu yake ni ipi.
Ni hivi.
Yeah.
Sasa mimi bana kiupande wangu nadhani pia tunakuja kuelewa na kufahamu kwamba mchezo wote ule pale unahitaji technique and skills.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo skills na technique ni kitu fulani hivi muhimu sana kwenye mchezo. It means kwamba Mwakinyo yeye anaamini alifanya mazoezi fulani hivi ya ngumu mno, alafu yule mwenzake akaja kutumia akili.
Yeah.
So tunakuja kuamini kwamba sio kila mchezo wa nguvu unapaswa utumie nguvu zaidi.
Yeah.
Sometimes inatakiwa utumie skills pamoja na technique ambazo uko nazo kiasi kwamba una uwezo wa kuwini huo mchezo. Na baadaye mwenyewe akaja kufunguka kama vile ambavyo amezungumzia kwamba ikafikia hatua nikajiona ni mtu fulani hivi mwepesi. Sijui unaelewa, na akashindwa kutumia zile mbinu ambazo anazozitumia kila siku kuwa bingwa ama kuwa mshindi.
Yeah.
Na pia naamini alikuwa dhaifu sana kwenye hayo mazingira.
Yeah.
Sasa kwa nini imekuwa story kubwa sana? Hii ni kwa sababu ya unajua kila binadamu huwa ana behavior yake ama tabia yake ambayo anaishi nayo.
Yeah.
Kwa watu wengi sana wamemtemu kama Hassan Mwakinyo ni mtu fulani hivi ambaye ana kiburi, ana dharau, mkorofi, aishi vizuri na watu na nini.
Korofi. Yeah. Hana heshima.
Japo anasema kwamba kwenye msafara ya mamba na kenge wamo.
Wamo.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanamkubali na kuna watu ambao hawamkubali pia.
Wanamkataa.
Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea jana kimewaumiza mashabiki wa Mwakinyo na pia kimewafurahisha wapinzani wa nani?
Akina sisi hapa.
Wa Mwakinyo. Sasa hiyo ni moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trend sana, na una uwezo pia wa kudondosha comment yako hapo chini na sisi tutashare na wewe kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo huwa tunavifanya na tunapeana update kama hizi hapa kupitia hapa HOTBIZ TV.
Yeah.
Sasa la mwisho zaidi bana Winnie,
Yeah.
sijajua ila ngoja tu niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Ili linasikitisha sana kwenye tasnia, lakini pia Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ranjuni. Na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Yes, yeah. So tasnia ya movie Tanzania kwa mara nyingine tena imepata masikitiko ama imepata huzuni, naweza nikasema kitu kama hicho hapo.
Imepoteza.
Na hii ni kufuatia taarifa za kifo ambazo tumezipata usiku wa jana kuamkia leo ya mzee wetu almaarufu kama Mzee Onyango bana.
Yeah.
Yes, kwa Mzee Onyango ametutoka, hayupo tena duniani. Na pia tunaona kuna baadhi ya wasanii na wadau mbalimbali wanajitahidi kufika eneo la tukio. Till this time bado hatujafahamu kwamba chanzo cha kifo chake ni nini, lakini mara nyingi huwa tu ni maradhi ya uzee, sijui tunaelewana vizuri.
Ni nini? Yeah.
So baadaye taarifa zikitoka rasmi kwamba kufahamu chanzo cha kifo chake ni nini, nadhani tutarudi hapa tupeane hizo taarifa, na pia kama kuna taratibu za mazishi ambazo zitakazotolewa ndugu jamaa na marafiki, nadhani pia tutakuja kujulishana.
Yeah. Yeah. Tutawa update.
Lakini till this time taarifa ambazo tumezipata ni kwamba mzee wetu Onyango, jina lake maarufu, hatuko naye tena duniani, na hii ni kazi ya Mungu, huwa haina makosa.
Makosa.
Sasa iko hivi, tasnia ya sanaa ya maigizo Tanzania imegubikwa na simanzi kubwa sana kufuatia tukio la kifo cha muigizaji mkongwe anayefahamika kwa jina la Issa Joseph almaarufu kama Mzee Onyango. Nadhani wale wadau wetu wanaopenda hizi harakati za movie na nini watakuwa wanafahamu kwamba vitu gani ambavyo amevifanya kwenye tasnia, movie yake ya mwisho kucheza. Lakini ukiachilia mbali hilo, Mzee Onyango ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia.
Sana.
Nadhani pia kuna baadhi ya media ni shahidi sana kwenye hilo, kwa sababu alikuwa ana participate kwenye matukio mbalimbali na alikuwa anawasaidia sana kwenye mambo mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona namna gani tofauti na kuwa muigizaji, ila ni mtu ambaye alikuwa ana mchango mkubwa sana kwenye jamii.
Yes. Kwenye jamii.
Yes, yeah. Na sijajua ila uwaga inatokeaga kwenye maisha ya binadamu ama hata sisi hapa duniani.
Yeah.
Sio kwamba kila siku huwa zinafanana, sawa? Sio kwamba miezi huwa inafanana, hususan kwenye life cycle ambayo tuko nayo. Nadhani pia huu umekuwa ni mwaka ambao kiupande wetu sisi Tanzania una maumivu makubwa sana.
No.
Kama tunakumbuka ilikuwa ni tarehe 27 mwezi Mei au mwezi wa 4 ile pale. Nadhani pia sijui ni mwezi wa 4 kitu kama hicho hapo, ya mwezi wa 4 tasnia tena ilikuwaga ni tasnia mbili tofauti lakini zote za burudani.
Mwezi wa 4. Yeah, mwezi wa 4. Mbili tofauti. Yes.
Yes, namaanisha kwenye muziki pamoja na filamu pia.
Pamoja na filamu.
So tulipata taarifa tarehe 26 Spaki Bwana Selemani bana amefariki dunia.
Yeah.
Nadhani pia
Kila vibe ina hadithi na kila hadithi ina sauti. The Vibe Room. The Vibe Room.